Mimi naitwa Sebastian Felician, ni mwenyekiti wa muda wa tawi la Yanga hapa Guangzhou, China. Lengo kuu la kikao cha leo ni yatokanao na kikao kilichopita. Tuliazimia kufungua tawi hapa Guangzhou. Sasa tulikuwa tunajaribu kuangalia tuunde kamati ambaye taratibu ufunguzi wa tawi letu hapa Guangzhou, na kamati tayari imeshaundwa. Tumefikia malengo mazuri kwa sababu hii kamati tumeona ndi utaratibu mzima kumpokea rais atakapokuwa anakuja, lakini majibu sahihi tutayapata Jumapili. Kamati ndio italeta mrejesho baada ya kuchakata utaratibu mzima, kinachotakiwa, tutakaa wapi, tutafanyaje, uzinduzi utaendaje. Kwa hivyo Jumapili tutapata majibu sahihi. Maombi ya viongozi ambao tulionao ni kuhamasisha wanachama wawe wengi, haswa wanachama walio hai waliolipia kadi, wanachama ambao wanaisapoti timu yetu kwa kununua jezi na kutoa mawazo mbalimbali na michango kwa ajili ya maendeleo ya timu. Kadi za wanachama tayari tuna watu 15 wanazo tayari, na tumeandikisha kadi 20 zipo kwenye mchakato zinatengenezwa mpaka sasa. Nilikuwa nawasiliana na mwenzetu pale makao makuu Dar es Salaam, Mr. Samuel, amenambia hapo kwenye mchakato anamalizia, na pia kuna wanachama wengine wapya anazidi kujiandikisha, walikuwepo lakini hawana kadi. Kwa hiyo viongozi waliopo kwa muda tayari wameshafanya kazi yao. Tuna wanachama wengine 15 tayari wameshajiandikisha na pesa zao tunazituma kesho kwenda Dar es Salaam ili na wenyewe waingie kwenye mchakato wa kupata kadi. Dabi, nafikiri ulikuwepo kwenye kikao. Kila kinachozungumzwa hapa ni wenzetu tukutane tarehe 19 hiyo. Hawa wanajua, taarifa wanazo. Ukifanya hivyo naelewa.